Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni Agosti 9 mwaka huu 2022 nchini Kenya ulifanyika uchaguzi mkuu wa kumchagua rais wa bunge na chama seneta, na tunafahamu mpaka sasa aliyeshinda kwenye kiti cha urais, yaani rais wa awamu ya tano kwa nchini Kenya ni William Ruto, na alikuwa akishindana na wagombea takriban watatu na mpinzani wake mkuu alikuwa ni Raila Odinga. Licha kuwa baada ya uchaguzi na hata matokeo kutangazwa, huku William Ruto akiwa ameshinda, lakini upande wa Raila Odinga kuweza kupinga na kupeleka shtaka mahakamani, lakini baada ya muda mahakama kuu ya nchini Kenya kuweza kumuidhinisha ya kuwa William Ruto alishinda kihalali kabisa katika uchaguzi huo. Kuna mengi ambayo kwa sasa yamekwisha kuendelea, na ukumbuke pia hata aliyekuwa rais wa nchi hiyo sasa anamzungumzia Kenyatta, yeye alisikika akisema kwamba bado anaamini uchaguzi uliofanyika katika taifa hilo mshindi alikuwa ni Raila Odinga. Sasa rapper Khaligraph Jones naye pia ameamua asikae kimya, yeye kama rapper lakini pia mtu ambaye ana ushawishi mkubwa sana kwenye taifa hilo la Kenya, ameamua kuja na freestyle. Hii ni single ambayo inaitwa Usiache Akemeo, imetoka hii leo rasmi, na kwenye track hii in general ameweza kuizungumzia siasa ya Kenya, kile ambacho kimeweza kuendelea na kumpongeza pia William Ruto na kumpa majukumu ambayo anatakiwa kuyafanya yeye kama kiongozi mkuu wa taifa hilo kwa sasa. Na kuna baadhi ya lines ambazo nitakusomea hapa, ikiwemo kumpongeza William Ruto kama ambavyo nimekuambia hapo mwanzo juu ya ushindi kwa kupewa mamlaka ya kuchaguliwa na wananchi kuliongoza taifa hilo la Kenya. Na sio hivyo tu, licha kuwa uchaguzi umeisha, lakini taifa la Kenya bado halijatulia. Kuna baadhi ya vitu ama watu wengi mtaani hawajafurahia kabisa. Khaligraph Jones kuna baadhi ya lines pia anasema kwamba ana imani ya kuwa ujumbe wake anautoa na utakuwa umemfikia vile ambavyo unapaswa, na kuwa hata mashabiki zake hawatomchukia, na kisha kumwomba rais mteule William Ruto kufanya mkutano na wananchi na kuwaunganisha kwa pamoja ili kuanza ukurasa mpya wa uongozi bila makandokando, yani ubaguzi au matabaka. Khaligraph Jones anaamini William Ruto ni mtu wa Mungu na anajua ni jinsi gani anaweza kuifanya kazi kwa kuhakikisha amani na kuwepo kwa taifa hilo la Kenya, kuanzia kwenye uongozi mpaka wananchi, na kukemea kuona aliyekuwa mshindani wake mkuu Raila Odinga kiandamwa kwa matusi baada ya kushindwa. Khaligraph Jones anamwomba rais huyo mpya kutangaza amani, maana chuki haisaidii tena, na kuwa anafahamu makosa yaliyofanywa na uongozi uliopita, kwani naye akimaanisha pa William Ruto alikuwa mhusika kwenye uongozi huo na kuwa amechaguliwa kuwa rais kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, kwani kuna ambao walikuwa wanasema kwamba hatashinda kabisa. Khaligraph anasema ombi letu kama wananchi, baba hapa akimaanisha Raila Odinga atengenezewe mazingira mazuri, kwa sababu unajua ni nini ambacho anakipitia kwa sasa. Anasema imezoeleka kuwa siasa ya Kenya hasa katika kipindi cha uchaguzi huleta matatizo, na hiki ni kitu ambacho rais anaweza kusaidia kwa kumlinda Raila Odinga kutoka kuwa attacked na maneno ya chuki kutoka kwa watu. Tunampenda vile ambavyo tunakupenda pia, hivyo alindwe. Hatutaki kuona akikemewa na watu, sisi tunajua ni nini amefanya. Haya ni maneno ya Khaligraph Jones na hizi ni lines ambazo zinapatikana kwenye wimbo huu wa Papa Jones. Licha kuwa hakuwahi kujihusisha kabisa na masuala ya siasa, na hata kwenye kipindi cha uchaguzi ujamaa alikataa kukaa kwenye side yoyote, lakini kwa sasa ameamua kumtetea Raila Odinga juu ya mtazamo ambao ameutoa kwa kile ambacho anakiona kwa sasa kinaendelea kwenye taifa hilo la Kenya. Jambo kubwa kwa sasa ambalo limeweza kuwavutia Wakenya wengi ni hali ya utulivu ambayo imekuwepo kuanzia ufanyikaji wa uchaguzi, baada ya uchaguzi, matokeo, lakini pia demokrasia zaidi kuweza kuchukua nafasi mpaka kupelekana mahakamani, lakini kukubaliana kwa matokeo baina ya pande mbili. Una kipi cha kusema juu ya mtazamo huu wa rapper Khaligraph Jones kuja na hii freestyle kuweza kuzungumzia kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye taifa la Kenya? Hii hapa ni SNS Management.